Kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, Dar es Salaam. Hapa ndipo ambapo wanawasili wale ambao nafsi za mashabiki wa Simba zinaweza kuwatafsiri kama mashujaa wao kwa kile ambacho wamekifanya kwenye michuano ya African Football League wakiondoshwa kwa kanuni ya goli la ugenini. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Jafet Mipango. Karibu tuzungumze na mwanangu pasi milioni, pasi mingi mingi ambaye amekwisha kuwasili hapa kwenda kuwapokea mashujaa wao ambao wamefanya kile ambacho mlitaraji kingetokea licha matumaini ya kwamba mlizani kwamba mngefuzu.
Hayo yote kwanza namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, namshukuru sana Mungu wangu nikiwa kama balozi wa Grand Care Tanzania Limited. Nimefarijika, nimefurahi hapa niko uwanja wa JK Nyerere, nipo target yetu nikuja kuipokea kikosi changu imara cha Simba Sports. Kimenifurahisha, kimeniridhisha kwa yale walioyafanya katika jiji la Cairo. Kwa hiyo ndio unavyoniona ndugu yangu, niko hapa.
Kwa namna ambavyo umeshuhudia mchezo pasi milioni, hapana shaka ulikuwa mchezo ambao una vipindi vya furaha, wakati mwingine huzuni na vitu vingine kama hivyo. Nini kilikuwa kinakuingia wakati mechi inaendelea?
Target ilikuwa kilichokuwa kinaniingia na target yetu, kombe letu, kombe hili ni jipya, mashindano ni mapya, African League. Kombe ni jipya, mashindano ni mapya na sisi ndio yalizinduliwa kwetu. Niliona mechi ya kwanza tulivyocheza nao. Ahly ni timu moja kubwa sana, sio timu ya kubeza barani Afrika. Target yetu ni kwenda kujipapatua nao. Mungu ametusaidia, tumekukuruka nao, tumeruka nao kisawasawa, tukuleta masiala hata kidogo. Matokeo ndio yale, matokeo ya kuwa rafiki, tumetoka nao sare kwa mara ya kwanza katika ardhi yao pale Cairo, tumepata sare. Na ukiangalia hapa kwetu tulipata sare. Inaonyesha sisi na wale sasa hivi tuko vipi, hatuko mbali sana na wao. Yaani wao kama wao ukiangalia sana sana tulicheza nao hapa ile katika ile sare sare tulipata hapa, walitupiga tukaja tukapiga tukapiga tena wakaja wakachomoa wao. Tukaenda kwao ndo kama ulivyoona. Kikosi chao, uimara wao na uimara wa kikosi chetu vimeonekana kabisa, yani viko havina tofauti sana sana sana. Wao wametuzidi tu gharama tu ya kikosi chao cha gharama kubwa, tofauti na sisi kikosi chetu cha gharama tu ya kawaida. Kwa hicho ndio kilichotuzidi. Na wenzetu katika Afrika nafikiri wanaeleweka, kuna nafasi kama ya kwanza na ya kwanza sisi tuko kwenye nane ngapi kuna kuendelea, si ndio maana yake? Kwa sasa hivi hata wale wanaopanga panga hizi nafasi naona kabisa kwamba Ahly atakuwa nafasi ya kwanza, sisi tutakuwa nafasi ya pili.
Umesema?
Ahly nafasi ya kwanza Afrika na sisi nafasi ya pili, kwa sababu tumewakamata idara zote. Wale watu walichokuwa kikitegemea kwamba eti tukienda kule kwamba sisi tutakula tano, tutakula ngapi, walikuwa na limia limia dole. Sisi Simba Sports tumeonyesha kwamba slogan yangu mimi mzee wa mipasi milioni iko pale pale ya kusema Simba sukuku na Simba nyati. Kwa kweli nimeendelea kufarijika, nimefurahi mno, nimefurahi sana. Kwanza viongozi wangu wamenifurahisha sana kuniletea kocha Robertinho Oliveira, ni kocha ambaye ameelewa jinsi ya kuiseti timu yetu, jinsi ya kupambana kwenye mashindano ya aina yote. Kwa kweli nimefarijika mno, nimefurahi mno, nimefurahi mno kana kwamba jana kwa mara ya kwanza Mwarabu anaingia kwenye hatua inayofuata. Mashabiki wake wamekaa mikono shavuni kama stendi ya baskeli, hawaamini jamani, kweli hawa ndio Simba. Wanapiga kwenye makalkuleta yao thamani ya kikosi chao na thamani ya kikosi chetu sisi, wanaona ni vitu tofauti mno. Wakija ukiangalia kipa wao walishanawe yuko naye siku nyingi na kipa mzoefu hadi kipa wa timu ya taifa ya kwao Misri, na ukiangalia na kipa yetu sisi ndo kwanza tumemtoa Simba B. Hana muda mrefu, yaani tumemtoa Simba B tu tumefanya kumweka pale. Kwa hiyo wakaangalia uwezo wao na yule kipa alikuwa anamsifia, tumemtungua hapa mbili kule tumemtungua moja, na mpira unaendana na bahati, na bahati tulikosa mapema tu. Kibu alikuwa anaua, Baleke alikuwa anaua, na wao wenyewe kosa kosa ndio hivyo, lakini imeonyesha ule ukubwa wetu wa Simba Sports sasa hivi ndio umeonekana. Hata wale walikuwa wanatukebei, tunajua wako watakao kuwa wanasema Al Ahly timu tu ya kawaida, timu ya kawaida. Wewe Al Ahly huwezi kufananisha na hizi timu zetu za hapa. Al Ahly huwezi kufananisha kama na EF, ni vitu viwili tofauti. Al Ahly ni timu moja kubwa sana, lakini wako watu EF nimewatolea mfano kwa sababu EF tunawajua si uchezaji wao.
Sasa mbona umetolea mfano EF?
Sasa mwingine yeye anavyofikiria kama Al Ahly anataka kuwafananisha na EF, tofauti. Vitu viwili tofauti. Al Ahly ni timu moja kubwa barani Afrika, ina heshima yake na inajulikana. Na wakitaka kujua hapa tunapokwendea kwenye mashindano ndipo watakapojua ubaya wa Al Ahly ni timu ya aina gani.
Huku mnakwendea kwenye mashindano ya Champions League.
Tunakuendea huko ndipo watakapojua kama Al Ahly ni timu ya aina gani. Wataielewa Al Ahly ni timu ya aina gani. Sisi Simba Sports, Al Ahly wenyewe wanatuhofia na wanatuogopa. Tunawamudu, na ndio maana mpaka sasa hivi sisi na Al Ahly hakuna mshindi. Sisi na Al Ahly mpaka sasa hivi hakuna mshindi.
Hauna mshindi. Kanuni tu ndio imewapenda.
Licha hivyo Wale sana sana sisi na ile hali wametuzidi tu gharama tu kikosi chao. Kikosi chao kina gharama kubwa tofauti na kikosi chetu sisi. Ndio hicho tu walichozidi.
Sasa kucheza mchezo miwili na kikosi ambacho kimewazidi gharama, kwa maana ya kwamba wao wako juu na nyie, lakini kwenye michezo miwili bado yote mmeweza kutoka sare. Hapana shaka ni jambo fulani hivi ambalo mnajivunia kweli kweli.
Hatunajivunia na lile sogo lile la kupeleka lile pila Zuku Mselebende ndio linaendelea. Lile Zuku Mselebende lilikwenda mpaka Cairo Misri, na wameliona Zuku Mselebende liko vipi. Wameelewa kwamba Simba sisi ni timu aina gani. Na mimi mzee wa pasi milioni nazidi kujinadi nikiwa kama balozi wa Grant Care Tanzania. Kwa kweli nazidi kufarijika, nazidi kulinadi. Ilikuwa tu ratiba tu zimekataa kataa tu, lakini ilikuwa niende mimi moja kwa moja Cairo. Ilikuwa niende Cairo, lakini mimi nimezoea kila Jumapili niingie church, lakini Jumapili ingelikuta ndani ya ndege. Kwa hiyo nikashindwa, na mimi lazima niripoti church. Lazima niripoti church. Kwa hiyo hii kidogo ikanishinda, nikabaki hapa ndo nikaingia kanisani. Kwa hiyo nilishindwa kwenda, lakini nilikuwa niondoke Grant Care Tanzania Limited.
Tunakupokea milioni.
Ndo manake bosi kubwa G Mane, Swebe Mwambage Grant, mkurugenzi wa Grant Care Tanzania Limited aliniambia pasi milioni lazima uende. Nikamwambia hapana bosi, ratiba kidogo lazima ingelikuta niko juu ya ndege. Sasa mimi napenda niende kanisani kila Jumapili niingie church.
Sikose hata moja.
Nisikose, yani naona kama nitakuwa nimemkosea Mungu wangu muumba mbingu na nchi.
Pasi milioni, moja ya wachezaji ambao wakati mwingine amekuwa akipata nafasi, lakini licha ya changamoto ambazo anapitia, mashabiki ni kama wanaamini amekuwa kama kikwazo kwao kwenye kuvuka. Alicheza mchezo wa Dar es Salaam, aliingia mchezo wa Dar es Salaam, uchezaji wake haukuwavutia wengi. Jana pia akaingia, hawakuvutika na uchezaji wake. Leandre Willy Essomba Onana, una comment gani kwa mchezaji huyu?
Rere Willy Essomba Onana Spring Machine ni mchezaji mwenye unyumbulifu, ni mchezaji wa kimataifa, anaelewa tucheze mpira wa aina gani, anacheza mpira kwa mwelekezo wa mwalimu. Ni mchezaji ambaye anaelewa, na usione ile hali kwamba wameshindwa sisi kutufunga kama zamani, si tano, si ngapi ngapi ngapi. Mara mwisho kwa walitufunga moja. Sasa hivi sio kwamba wameshindwa kupata hata goli, wameshindwa hata kupata magoli yale ya ajabu ajabu safari kutokana na wachezaji ambao tulikuwa nao wale. Ukiangalia Willy Essomba Onana, akina Chemalon Fondo, Shoko Mzoba Mashine, Tackling Master Paul Nonga Banke, ukija ukiangalia Baba Esther Shavula kulia huku, Shavula kushoto, ndo kama hivyo mjomba Shabalala MK4. Yani unakuwa unaona kwamba tuna kikosi kimoja ambacho kina weredi wa hali ya juu, bila kumsahau F16 bomba, silaha moja hatari sana. Fabrice Ngoma, tulimchukulia hapa hapa Terminal 3. Terminal 3 wakati wenzetu wako Terminal 1 kule, sisi tulikopo hapa tukamwambia ndo Kigoma kwa kina Tobias Ndengenye.
Watu watoka Tanga.
Kwa hiyo ndio hivyo, kwa hiyo kikosi tulichokuwa nacho hapa sana sana tumerudi, tutulie wana Simba wenzangu, tutulie, tusio na wasiwasi wote. Tutakaa vizuri. Kikosi bado kiko vizuri, bado nina imani nacho. Robertinho Oliveira Brazil, nina imani naye sana, nina imani naye sana na hivi.
Hawa wanaosema kwamba Leandre Willy Essomba Onana amekuwa kama kikwazo kwa kupata matokeo, una comment gani kwao?
Mshamba elewi. Mshamba elewi.
Hawezi kuelewa.
Haelewi. Sisi watu wa football. Sisi sio watu wa miemko, sisi ni watu wa football. Tunaupenda tu. Mimi kwa mfano kama nimeanza kuupenda mpira, alafu ndo nikaipenda na timu yenyewe, ndo mpaka leo maisha yakaendelea, niko ndani ya Simba Sports kakaangu.
Baada ya hili sasa kuweza kutamatika, una lipi la kuzungumza? Pasi milioni African Football League mmeizindua, mmeishia hatua ya robo finali, nini kinafuata?
Kwanza nawapongeza sana wachezaji wangu, kwa kweli nawapongeza, nawapa big up, wameonyesha wamepambana nje ndani. Lupaso wamepambana, kule wamepambana na nimepata fununu Wenger naye ameanza mambo yake kutaka kuja kutuibia baadhi ya wachezaji. Namwambia Wenger, Arsene Wenger kwanza atuachie kwanza wachezaji wetu tukae nao hata miaka miwili mitatu, asianze kuwadokoa dokoa kuwapeleka huko wanakokwenda. Nimepata taarifa Arsene Wenger ashaanza, nimepata taarifa zake.
Anataka kuwachukua tena? Wenger naye huyo hana kifua.
Atuachie achie kwanza wachezaji wetu, tupambane. Na tuambie wana Simba dua na sala ndio kila kitu, tusio na wasiwasi na yote. Inshallah tutafika mbali pasi na shaka na yote. Wana Simba wote sehemu zote tuendeleze tu dua zetu bila kumsahau Blaza Mao Kigamboni. Dua na sala, kaka Jabu Hamisi wa Zanzibar, wote wanaelewa elewa kwamba Simba ni timu aina gani. Sisi wengine kilichobakia ni kuisupport timu yetu. Kama mimi mnavyoniona hapa niko Terminal 3 kwa ajili ya kuipokea timu yangu kwa hicho walichokifanya. Kwa kweli nimeona lazima nije tu nijumuike nayo katika kuwapokea. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi. Sisi wengine tulichobakia dua na sala, tusisikie kwamba mtu anakuambia eti hali sijui unga unga, hali unga unga.
Mchezo bingwa wa Afrika.
Watakutana nao. Watakutana nao. Maneno haya, wasimalize maneno, wasimalize maneno.
Mdomo uliponza kichwa.
Kaka. Maandiko bwana yapotei sana. Maandiko yanakokwenda vile vile. Tuendeleze tu huko. Sasa ukisoma nafikiri Mathayo ile 7, ombeni nanyi mtapewa. Wacha wanaloliomba watapewa. Watatafuta watapata.
Shukrani sana.
Najua wanaomba kutana ile hali.
Tupo hapa. Mathayo 7:7 itawakuta. Kakangu.
Shukrani sana pasi milioni.
Pamoja pamoja tusizalau bajaji, ndege tufikishe nyumbani.
Shukrani sana.
Nipo hapa, si unajua?
Naelewa.
Ndege wanatua nayo kina mjomba Shabalala. Baada ya hapa
kila mtu anatafuta na nini yake.
Usizalau bajaji, ndege ifikishe nyumbani.
Ndege Nyumbani, au sio?
Pamoja pamoja mshamba elewi.
Sawa sawa, ni mzee wa pasi milioni, pasi mingi mingi mwanayetu sana, tukizungumza naye baada ya mchezo kutamatika kutoka sare ya goli 1-1 na kuondoshwa kwenye michuano. Sasa wanarejea nyumbani kuendelea na ratiba za mashindano mengine. Katika yale mashindano waliokuwa kwenye target yao, moja limeondoka kwa maana ya African Football League. Imesalia Champions League, ligi kuu pamoja na FA ya Tanzania. Mimi naitwa Alhaji Zubeir Mputa, mwenzangu ni Jafet Mipango. Salamu alaykum.